Mkazi wa kijiji cha Ntungwa, wilaya ya Momba, mkoa wa Songwe, Jolan Sokolo amehukumiwa kifungo cha miaka 3 jela kwa kosa la wizi wa nguzo za umeme mali ya shirika la ugavi wa umeme nchini TANESCO. Mshtakiwa huyo anadaiwa kutenda kosa hilo Novemba 11, 2017 kijiji cha Ntungwa, wilaya ya Momba, mkoa wa Songwe kwa kuiba nguzo sita zenye thamani ya shilingi 2,400,000. Mwendesha mashtaka wa polisi Sinai Mwaseba aliitaka mahakama kutoa adhabu kali kwa mtuhumiwa kwani ni kosa la kuhujumu uchumi wa nchi. Akitoa hukumu hiyo, hakimu mkazi mfawizi wa mahakama ya wilaya ya Momba Bi Zabibu Mpangule amesema mshtakiwa atakwenda jela miaka 3 sawa na kifungu namba 265 cha kanuni ya adhabu sura ya 19 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2002.
Mimi nashukuru kwanza kwa hukumu iliyotolewa na mahakama. Mahakama imetenda haki yake. Kilichotokea siku hiyo tulipokuwa kwenye ratiba ya kawaida tu ya kazi za kila siku, tukakuta mshtakiwa amejenga, anataka kujenga laini ya spani sita. Kwa hiyo tukafanya taratibu zinazotakiwa kwa kuona uongozi wa serikali ya kijiji, wakathibitisha kwamba ni kweli huyo mshtakiwa ndiye alikuwa ameiba hizo nguzo kwa nia ya kujenga laini, lakini tukaenda kutoa taarifa kituo cha polisi Kamsamba. Baada ya kutoa taarifa kituo cha polisi Kamsamba, taratibu zingine zikafuata, mshtakiwa akakamatwa, akafikishwa mahakamani, na kama ulivyoona leo amehukumiwa kwenda jela miaka 3. Tunachoweza kusema tu ni kwamba tunashukuru kwa mahakama kutenda haki kulingana na tukio hili lililotokea. Kwa kuwa mtaalamu yeyote wa TANESCO hana ufundi, na kama ulivyosikia hakimu amesema kwamba ingeweza kusababisha majanga kwenye hiyo laini ambayo angeijenga. Labda tu nitoe wito kwa wananchi kwamba kama nataka kuweka umeme kwenye nyumba yako au kwenye eneo lolote la biashara, basi fuata taratibu za TANESCO, ikiwa ni pamoja na kutembelea ofisi za TANESCO na kuelezwa nini cha kufanya, badala ya kutaka kupitia njia ya mkato ambayo sio halali.